Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Asante.
Unapotaja majina ya watu maarufu duniani, hauwezi kukosa kulitaja jina la mtu anayeitwa Bill Gates. Bill Gates ni miongoni mwa watu matajiri sana duniani na inakadiriwa utajiri wake kuwa ni dola za Kimarekani bilioni 86. Bill Gates ndiye mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Microsoft. Kampuni hii ya Microsoft iliyotengeneza program endeshi, yaani operating system maarufu na mashuhuri sana duniani ya Windows. Kampuni hii pia inazalisha bidhaa nyingi kama vile vifaa vya michezo, programu mbalimbali pamoja na vifaa vya kiteknolojia. Kwa hakika, Bill Gates ni mtu aliyefanikiwa sana na ambaye kila mtu anayetaka kufanikiwa anaweza kujifunza mambo kadhaa kutoka kwake. Kwa kutambua umuhimu wa kujifunza kutokana kwa waliofanikiwa, tutaangazia mambo 10 ambayo Bill Gates leo anatufundisha. Jambo la kwanza, anza mapema kadri iwezekanavyo. Bill Gates alianza kujishughulisha na masuala ya kompyuta alipokuwa na umri wa miaka 13. Hili linatupa somo muhimu la kuanza mambo mapema. Unapoanza jambo mapema, unaijengea uwezo zaidi ya kukomaa kwenye jambo husika. Pia, kwa kuanza jambo muda mrefu, unaijengea uzoefu ambao utakukinga dhidi ya kukata tamaa. Jambo la pili, hautakuwa tajiri mara baada ya kumaliza shule. Bill Gates alifahamu kuwa hawezi kupata pesa kwa kiwango kizuri mara baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo. Hivyo aliamua kuachana kabisa na chuo. Siku hizi haijalishi una cheti kizuri kiasi gani, hautoajiriwa kuwa mkurugenzi wa kampuni ya kimataifa au kupata kazi nyingine kubwa kabla ya kujenga uzoefu. Hili ni somo zuri ambalo kila mhitimu au msomi anaweza kulitafakari ili limsaidie katika kufanya maamuzi. Jambo la tatu, kuna mwanafalsafa ashawahi kusema, jenga ndoto zako wewe mwenyewe, la sivyo mtu mwingine atakuajiri kujenga zake. Bill Gates alianza kufanyia kazi ndoto zake yeye mwenyewe mapema bila kujali changamoto wala vikwazo vinavyojitokeza. Jambo la nne, kujifunza kutokana na makosa. Bill Gates alishawahi kusema, ukiharibu sio kosa la wazazi wako, kwa hiyo usilie kutokana na makosa hayo, bali jifunze kutokana na makosa hayo. Makosa ni shule nzuri sana inayotuwezesha kuboresha maisha na ufanisi wa kile tunachokifanya. Bill Gates anatukumbusha umuhimu wa kujifunza kutokana na makosa. Unapokosea ni muhimu kujifunza kutokana na makosa hayo ili wakati mwingine yasitokee tena. Jambo la tano, kujitoa na kuwa na subira. Ni wazi kuwa mafanikio ya Bill Gates hayakuwa ya usiku mmoja wala rahisi kuyapata. Ni ukweli usiopingika kuwa alifanya kazi kwa bidii sana kwa miaka mingi sana bila kukata tamaa wala kukosa uvumilivu. Tunakosa vitu vingi kwenye maisha yetu kutokana na kutojitoa pamoja na kukosa uvumilivu katika yale tunayoyafanya. Jambo la sita, television sio maisha halisi. Bill Gates alishawahi kusema, television sio maisha halisi. Kwenye maisha halisi watu wanatakiwa kuacha migahawa ya kahawa na kwenda kazini. Mara nyingi tumekuwa tukiona watu wakiishi maisha ya kifahari au wanasa mbele ya kamera, lakini uhalisia wa maisha hauko hivyo. Maisha yana changamoto na inatupaswa tuzikabili. Jambo la saba, maisha hayana usawa. Haijalishi unafanya kazi kwa bidii kiasi gani, wakati mwingine mambo yanaweza yasiende kama unavyotarajia. Bill Gates anatukumbusha kuwa hakuna watu walioandikiwa kufanikiwa au kupata kitu fulani. Hivyo wakati mwingine inabidi tukubaliane na hali halisi. Bill Gates alishawahi kusema, maisha hayana usawa, kubaliana nayo. Jambo la nane, kuwa tayari kukabili hatari. Kuanzisha biashara ni jambo lenye changamoto au hatari nyingi. Unaweza kuwa na pesa nyingi pamoja na wazo zuri la biashara, lakini ukaishia kupata hasara. Bill Gates anatukumbusha kuwa Biashara ni kuthubutu kuchukua au kukubali hatari au changamoto. Alishawahi kusema Bill Gates, biashara ni mchezo wa pesa wenye kanuni chache na hatari nyingi. Jambo la tisa, hakuna njia ya mkato ya mafanikio. Watu wengi hujidanganya kuwa kuna njia ya mkato ya kufanikiwa au kupata pesa. Katika uhalisia, hakuna kitu cha namna hii katika mafanikio. Bill Gates alianza Microsoft miaka mingi iliyopita pamoja na rafiki yake Paul Allen hadi leo hii anapokuwa miongoni mwa matajiri wakubwa sana duniani. Bill Gates alishawahi kusema uvumilivu ni kipengele muhimu cha mafanikio. Jambo la 10, jikubali ulivyo. Watu wengi wanakosa furaha pamoja na kushindwa kufikia malengo yao kutokana na kutojikubali wao wenyewe. Bill Gates anatukumbusha tusipende kujilinganisha na watu wengine, kwani kufanya hivyo tunajifanya kuwa duni sisi wenyewe. Bill Gates alishawahi kusema usijifananishe na mtu yeyote katika ulimwengu huu. Ikiwa unafanya hivyo hivyo unajidumisha mwenyewe. Hayo ndiyo mambo 10.